DJ, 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 hapana lete mchanganyiko.
Akiwa amevalia sare ya njano na kofia ya rangi ya chungwa kuashiria ushirikiano na ODM, Rais William Ruto aliongoza baadhi ya waanzilishi wa chama cha ODM kupigia debe kuendelezwa kwa mazungumzo ya ushirikiano kati ya chama hicho na serikali.
Mnasema nirudi nyumbani, si niko nyumbani tayari? What is the problem? And I can say here without fear of any contradiction, Raila Odinga would have implemented housing the way I'm implementing. He would have implemented universal health coverage the way I'm implementing.
Broad-based. You can baptize it, but broad-based. Under His Excellency William Samoei Ruto.
How are we going to implement our policies if we don't have power? If you are going for demonstrations.
We have a Kamau, we have Mwangi, Maina, we have so many of them. We are a part of the ODM that is in broad base.
Hafla rasmi ya waanzilishi wa chama cha ODM kwenye sherehe za kuadhimisha miaka 20 ya chama hicho jijini Mombasa, Rais Ruto aliongoza waanzilishaji hao wa chama kumpongeza hayati Raila kwa kupigania haki na demokrasia.
Among the key founding figures who stood with the people were Raila Amolo Odinga. Makofi basi. Our party leader and the enduring face of the movement, whose untimely passing remains a great loss to our people.
Waanzilishi hao wa ODM wakieleza historia ya chama hicho.
ODM was born out of the No campaign of 2005, when we went for to say no, to reject what we call the Kilifi draft, Wako draft. I saw Wako here. Wapi Wako? Yeah, Yukule. Yeah, Wako. Amos Wako. We rejected your draft.
The cake is now cut.
Seth Olale, Runinga ya Citizen.
Asante sana. Bila shaka ni taarifa mojawapo ya masuala yaliyokuwa yamejitokeza wakati wa sherehe za miaka 20, Rais William Ruto akihudhuria na kuonyesha ishara kwamba alikumbatia muungano wake na Raila Odinga na hivi sasa anakumbatia kuwepo kwa muungano na chama cha ODM. Kuwepo kwake katika shughuli kama ile, mazungumzo, ndiyo najua ni mmoja wa waasisi wa chama cha ODM, lakini akaondoka. Kuna ishara gani hasa katika mtazamo wa uchaguzi wa mwaka 2027? Gavana?
Uwepo wa Rais Ruto kwa sherehe ya ODM sana sana ya waanzilishi, kwa maoni yangu ilikuwa heshima sana kwa ODM. Rais Ruto mwenyewe alikuwa mwanzilishi wa ODM.
Naam.
Mimi nilikuwa miongoni wa wale waziri wa kwanza,
Naam. Naam.
wale walikuwa waanzilishi wa ODM, hata tukapoteza bendera yetu.
Wakati.
Mimi nilikuwa waziri kijana wakati huo, na Rais Ruto alikuwa pamoja nasi.
Naam.
Kwa hivyo alifanya heshima ya kipekee kuja kuhudhuria hiyo sherehe, na vile unaona anatamani sana kutembea pamoja na wana ODM na anaongea nao. Alikuja hapo ili sisi zote wana ODM tuwe na tutambue yeye kama rafiki, na alisema pale kwa uwazi sana, he is not apologetic for being a founding member of ODM, na akasema he is very willing to work with ODM. And mimi ukiniuliza, it's a good thing, ni kitu kizuri sana viongozi wakifanya kwa pamoja. Wakifanya kwa pamoja, basi wananchi pia hata hao hasira zao, tofauti zao wanaipunguza, because siasa ni kitu ya muda, lakini kuwa muda mfupi, lakini kuwa mwananchi ni maisha yako yote, utakuwa mwananchi kando na kuwa kiongozi. Ukiniuliza tukiendelea mbele, Tukiendelea mbele pamoja, hata kando na kutembea na rais. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alituma pongezi zake kwa ODM kusherehekea 20 years.
Naam, naam. Naam, asante.
Kwa
Gavana, nina maswali mawili tu ya mwisho kuhusiana na siasa za ODM, alafu tuzungumzie masuala yanawahusu na kuwa husu zaidi watu wa Luo Nyanza na hususan eneo la Migori. Najua hivi karibuni mtakuwa mnaandaa tamasha na sijui litakuwa na umuhimu gani hasa wakati huu ambapo masuala haya yanajiri na pia kuondokewa kwa Raila Odinga. Lakini swali langu la kwanza ni kwamba uliweza kumsikiza hapo awali James Orengo akisema kwamba Rais Ruto ndio anahitaji ODM zaidi. So swali la kujiuliza, kunao wale ambao wanahisia tofauti za kwamba rais anahitaji ODM zaidi. Kuna ukweli wowote na kuna umuhimu wa kutoa maswala kama yale kwa sasa hivi, na lengo lake huwa ni nini hasa? Tuanze na hilo alafu nikuulize swali la pili la mwisho.
kwanza mimi ningesema naweza kubaliana na Gavana Orengo kwa kiwango kidogo. Rais kwa sababu alimtafuta baba, wakaongea na baba, wakakaa chini. Hiyo ni ukweli kwamba Rais Ruto aliona umuhimu wa kuongea na baba kama kiongozi wa ODM na kama kiongozi wa walio watu wengi, wacha tuseme yeye alikuwa the people's president. Hiyo ni kitu ya ukweli, lakini ile ukweli mkubwa kabisa, ODM kama chama pia inamuhitaji rais wa Kenya, kwa sababu na sisi zote tunahitaji Wakenya wengine. Hakuna hapa Kenya chama ama mrengo kikubwa ambayo haihitaji watu wengine. Kwa hivyo
Na ndio maana saa nyingine ODM ilikuwa inamtafuta Wiper, ilikuwa inamtafuta PNU, inatafuta NARC Kenya na kadhalika.
tunatafutana, Wakenya wanatafutana, na sisi tunamtafuta Ruto, President Ruto, na yeye anatutafuta na tunatafuta wengine. Hata hiyo mrengo ya Riggy G na Kalonzo wanatafuta watu wa ODM. Kwa hivyo up to that extent, Orengo hakusema ukweli. ODM pia sisi wana ODM tunamhitaji rais wetu na tunahitaji hao wengine ili Kenya ikipata uongozi, Wakenya wengi kutoka kila sehemu hapa Kenya watahusishwa kwa mpango ya serikali. Kwa hivyo tukipanga siasa tukiendelea mbele, hakuna permanent friends and permanent enemies. Ni kila Mkenya ni kutafuta Mkenya mwingine na kutotenga Mkenya mwingine ndio ina reduce tension hapa Kenya.
Asante. Mwisho kuhusiana na masuala haya, kabla tuingie masuala ya wakazi wa Luo. ODM kwa sasa hivi ikiwa itajitenga, je, ina sura mtu ambaye anaweza kuwa mgombea kiti cha urais? Na je, umesikia kuna fununu zozote za kuwepo kwa mgawanyiko au baadhi ya viongozi kutaka kwenda njia panda, njia tofauti na ile njia ambayo ni ya muungano kati ya ODM na Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na Rais William Ruto? Kwa kifupi.
Kwa siasa ya ODM ya sasa, mimi nikiangalia umri yangu na my experience, mimi nimetembea na baba nikiwa kijana, nikiwa university, nikatoka nikawa wakili ambayo nilikuwa natetea wana Ford Kenya wale walikuwa nashikwa, nikawa kwa hiyo wakati Jaramogi alikuwa, nikachaguliwa 1997. Hata kabla ODM ianzilishwe wakati huo, kuna wakati hizi siasa zetu zote tulipanga bila mgombea wa urais. Tulikuwa ama ilikuwa inapangwa na baba, tukiangalia ni mrengo gani itatetea wengi wa wafuasi wake. Kuna wakati tulikuwa NDP, kuna wakati wa 2002 nilikuwa hapo, Kibaki tosha, kuna wakati wa 2007, 2013, 2017 mpaka wa sasa. Ukiangalia na uwe very honest, ukiangalia kwa sasa ODM ilikuwa inamtegemea sana baba, ndiyo yeye tulimwachia hiyo nafasi undisputed, kama ule angeweza kushinda ama kushindana na aebuke rais wa Kenya. Sisi kama wana ODM hatukukuwa tumejipanga kwamba baba hatakuwa, na hatukukuwa tumejipanga kama baba hayuko ni fulani ndiye atakuwa mpeperushaji wa bendera.
Kwa hivyo kwa ukweli wa mambo, najua Mungu ndiye anachagua viongozi, lakini kwa sasa nikiangalia within the shortest time possible, hatuna huyo ambayo amejulikana kila sehemu.
Kila siku. Na hivyo huenda ikawa kizungumkuti.
Lakini kama chama si bado tunakaa chini. Sasa tunaweza kaa chini vile baba alikaa tuo tu akasema interest ya wana ODM sana inaweza kushughulikiwa ama kutimizwa tukikaa mahali tuko ama tukifanya kitu kingine. Lakini alituacha mahali tuko kwa hii broad based, na kwa hii broad based bado tunaendelea kuongea hapo ndani. Na kama tutaongea na tuelewane vile naona inaweza kuwa, itakuwa tu hivyo.
Naam. Asante sana gavana. Hem, tugeukie masuala ya Luo Nyanza. Najua eneo la Migori linajiandaa hivi sasa kuandaa tamasha ambazo zinafahamika kama Piny Luo. Pengine kwa kifupi tu, manake ni tamasha ambazo wakati mwenda zake hayati Raila Odinga angekuwa hai, ni tamasha ambazo angezihudhuria, semi za kisiasa zingekuwa pale, hasa kuhusiana na mwelekeo wa mwaka 2027. Maandalizi yakoje na unahisi kwamba hisia zitakuwa tofauti kwa sababu sasa hivi kiongozi wa kutajika ambaye alikuwa ndio mwenye kuhudhuria na kutoa shamra shamra kwenye vikao kama hivi au tamasha kama hizi hayuko tena? Hali itakuwaje hasa kwa wakazi wa Luo Nyanza na Migori kwa ujumla?
Oh, asante sana, asante sana Nimrod Taabu. Kwanza hiyo tamasha tuko tunaitambua kama Piny Luo ama nchi ya Wajaluo na sherehe za kiutamaduni za Migori County. Hapa ama kule Migori County tuko na Wakenya wengi kutoka kabla tofauti tofauti, ukoo tofauti tofauti. Tuko na about 28% Wakuria, tuko na Waluya, tuko na Wasuba, tuko na Wajaluo, Wasomali, Wakisii. Kwa hivyo Migori County tuko na watu wengi na tuko na furaha Mungu ametuweka hapo, na tunajivunia kwamba tuko all shades of colors. Kwa hivyo sherehe itakuwa kikubwa sana. Kuna sehemu ya hiyo sherehe ambayo itahusu wale sio Wajaluo. Hao ndio watakuwa wanaonesha wengine utamaduni zao na uwepo wao hapa Migori County. Maana hizo sherehe ni kuelewana. Ukiuliza Wajaluo wa Migori, mlitoka wapi? Utamaduni wenyu, vyakula vyenyu na mambo yenyu, uchumi yenyu ikoaje, na wanasiasa wenyu na vitu kama hivyo. Ukiuliza Wakuria, ukiuliza Wasomali, ukiuliza hao wote, ili mwishowe tuwe na Migori moja ambayo kila ukoo, kila area inajulikana na inajihusisha kwa kila kitu kama watu wa hapo. So the aim is harmony and deep understanding ya watu wetu wa Migori County.
Naam.
Baba alikuwa patron wa Piny Luo, yeye ndiye alikuwa anatusimamia sisi zote, na hii fifth edition inaenda kufanyika kama baba hayuko, na sisi zote tunaifanya kama kumbukumbu ya baba. Tarehe yenyewe ni kuanzia tarehe 14 Desemba, tarehe 15 na tarehe 16, na tarehe 15 rais wa Kenya atahudhuria. Hii Piny Luo sio sherehe ya Wajaluo wa Kenya pekee. Kuna Wajaluo wa Tanzania karibu 1,200,000. Kuna Wajaluo wa Uganda, Wajaluo wa DRC, wa Central Africa, wa Ethiopia, wa Sudan, na wale wako hapa Kenya sehemu zingine, na wale wako globe yote. Hiyo sherehe ni yao. Migori ni venue, na Migori ni sehemu mzuri sana kwa sababu ni the latest settlement area ya Wajaluo. Kwa hivyo mimi kama gavana nawaalika Wakenya wote waje hiyo sehemu, watutambua vile tuko na waone vile tunajipanga na vile tutawalisha na vile tutawachezea ile ngoma yetu, michezo zetu za huko, kula samaki ambayo imezaliwa Kenya ikaenda kama Gen Z Uganda, alafu ikawa adult huko Tanzania, ikarudi Kenya kutulisha sisi kama Wakenya.
Naam. Bila shaka gavana, tamasha kama hizi mara nyingi hutumika kama safu za kufanya siasa na kadhalika.
Ni tamasha ambazo pia huwaleta pamoja viongozi na wazee. Jamii ya Luo imesifika sana kwa kuwa na viongozi ambao ni wazee ambao mara nyingi hutumika kutoa mwelekeo fulani kwa jamii. Sijui kama mmehusisha. Na pili, unahisi mazungumzo yatakayokuwa wakati viongozi wanapopata fursa za kuzungumza itakuwa ndio watu wanazungumzia masuala ya kijamii, lakini pia unatazamia kama kiongozi ambaye ni kiongozi wa siasa kwamba kuna wale watajitokeza kuja kupiga gumzo la kisiasa. Ushauri ama unahisi ni maono gani yatakuwa yanatokea sehemu kama ile wakati huu ambapo kama ulivyosema Baba Raila Odinga ameondoka na pia uchaguzi unakaribia, na pia isitoshe kwamba chaguzi ndogo zitakuwa zimetokea ambapo zimeonyesha uhalisia wa mambo ama umuhimu wa vyama vya kisiasa kupitia tamasha hili.
Asante sana. Unajua, kama we ni msomi na wewe Tabu ni msomi, vile vile mimi ni msomi, kitu inaitwa nation, Luo nation or Piny Luo. Nation ni vitu vinne. Ni uongozi, nation ni ardhi, territory, nation ni identity, ile kitu inasema ni region gani, na nation vile vile ni watu. Kwa hivyo kutakuwa na siasa pia, siasa ya the future of that community, uongozi. Nyinyi ni nation, mkiwa huko Uganda mambo yenyu iko aje? Mkiwa Tanzania mambo yenyu iko aje? Na hapa Kenya mambo yenyu ni aje? Mkiwa Sudan, mkiwa Ethiopia, mkiwa sehemu yoyote mambo yenyu iko aje? Kwa hivyo mimi siwezi kusema mambo ya mwongozo ama mambo ya direction, mwelekeo ya wakaaji wa hiyo area ama sana sana Wajaluo watu hawataisema hapo, wataisema, lakini uzuri ni kwamba ni umoja, itakuwa mambo ya umoja. Watu watakuwa wanasema sisi kama sasa wakaaji wa area hii, wale watu wanasema hii lugha, sasa hatuko, baba hayuko, sasa tufanye nini? And ni kupitia nafasi kama huo ndio nchi, ndio watu hufikia ukata shauri na kusema, ukata kauli na kusema tuko hapa, hii ndio msimamo yetu. So hiyo itakuwa najua, lakini sio mkutano ya kisiasa. Kutakuwa na nafasi ya wazee, kutakuwa nafasi ya viongozi wa kidini, kutakuwa nafasi ya kina mama, kutakuwa nafasi ya hadithi, na kutakuwa nafasi ya vijana na wanasiasa kutoka sehemu mbalimbali, hata wale hawana wasio Wajaluo.
Vijana je?
Kutakuwa na nafasi ya kibiashara, ya kiutalii, ya kiugeni. Kwa hivyo out of it, ile matokeo, there will be a better Luo nation. A Luo nation ambayo ama nchi ya Wajaluo ambayo pia itaelewa Wakenya wengine na Wakenya wengine wataielewa, na 2027 Luo nation itakuwa ndani ya Kenya na labda ndani ya serikali.
Asante. Na swali langu la mwisho gavana, kwa kuwa unatokea sehemu ya Migori ambao kwa wakati mwingine inashangaza kuhusiana na desturi zake, mwelekeo wake wa uongozi na mwelekeo wa kisiasa. Kuna wakati ambapo wakaazi, baadhi ya viongozi wa eneo la Migori walikuwa hawafati semi, hawafati kauli au hawafati mwongozo wa hayati Raila Odinga. Tuliweza kushuhudia katika chaguzi zilizopita ni kwamba wana maono tofauti na sehemu nyingine za eneo la Nyanza. Hivi sasa unaweza kutueleza kwamba kuna mshikamano ama siasa za Migori ni siasa za kupigiwa mfano hata katika sehemu nyingine za Luo Nyanza, ambapo iwapo wananchi wanaamua kwenda njia tofauti na kiongozi fulani wa chama inakubalika na inatumika kama njia ya kusaidia katika kuendeleza demokrasia na masuala ya kijamii kama unavyosema tamasha, masuala ya kitamaduni na kadhalika. Je, kuna mshikamano katika kaunti ya Migori hasa kuhusiana na wakazi walioko pale?
Siasa ya eneo la Migori imekuwa kwa muda mrefu, labda hata kila wakati inafuanana na siasa za eneo zingine. Ukiangalia Siaya inafuanana tu, Homa Bay, Kisumu, hata huko Busia na siasa za Migori zinafuanana. Ni wakati mmoja tu, muda mmoja tu, 2013 to 2017, ambayo kwa kiti ya ugavana kulikuwa na tofauti kidogo, lakini kwa hizo viti zingine zilikuwa tu kawaida. Ukiangalia vile kura za urais ulipigwa ni sawasawa tu na hizo zingine. Kwa hivyo hata saizi Yale yatasemwa ama ile watu wa Migori watakata kama kauli itakuwa inakaribia na sana na hizo zingine, hata Kisii. Hata ukiangalia Kisii na Migori siasa zinafanana, kwa sababu hata wale Wajaluo wa Migori na wa Homa Bay wako na uhusiano hata na ukoo na wa Kisii. Tuko na ukoo zile zinafanana kwa sababu tumekuwa majirani kwa muda mrefu sana, tumekuwa na Wasuba pia. Kwa hivyo mimi ukiniuliza kisiasa, ile siasa lijalo litakuwa tu siasa ambayo inaeleweka hiyo sehemu yote. Ukiangalia ile inasemwa Kisii itakuwa tu hivyo. Kunaweza kuwa na tofauti kidogo, lakini sio kubwa sana. Na hata Migori, shida za watu wa Migori ni shida tu unazipata Kenya nzima.
Katika sehemu zingine.
Ajira kwa vijana, umaskini, gharama ya maisha ni shida ya eneo zote Kenya, sio kitu tofauti sana. Labda solution ndio tofauti. Wengine wanaona tutapata suluhisho kule, wengine wanaona suluhisho hapa, lakini shida zile ziko hapa Nairobi, Mombasa, kila sehemu zinafanana.
Naam. Asante sana gavana kwa muda wako, shukrani pia, maanake najua umezungumzia swala la tamasha za Piny Luo. Pengine umetualika pia, tutakuja kutembea siku moja.
Sana sana wewe Nimrod, tunakuhitaji huko.
Nitakuja nikiwa nitapata nafasi nitatembea, maanake msimu wa Krismasi pia utakuwa ndio huo umewadia.
Wewe tafuta nafasi.
Kwa hivyo
Hii ni tarehe 14, tarehe 15 na ya 6, na hakuna nafasi utapata tena ya kufika Migori bila baba.
na 16. Naam.
Unajua saizi ndio tunaenda kwa kumbukumbu ya baba na hiyo tamasha.
Kweli ati. Naam, nasema asante na nimekubali mwaliko, nimeitikia mwito. Nitafanya bidii niweze kuja tena, lakini nasema asante sana kwa kuja kuzungumza nasi kuhusiana na mwelekeo wa chama cha ODM na vile vile kuzungumzia jamii ya watu kutoka sehemu ya Luo. Asante sana.
Asante sana Nimrod.
Shukran sana. Mtazamaji, bila shaka tunakwenda tena mapumzikoni, lakini usiondoke hapo ulipo. Bado tunafululiza na masuala haya kuhusiana na Tamu Chungu ya Chungwa, kufuatia masuala yaliyozuka katika siku 4 zilizopita. Baada ya kuzungumza na gavana, nitakuwa nazungumza na wasomi pia watupe hisia zao kuhusiana na mwelekeo katika chama cha ODM, hasa katika uchaguzi mkuu unaokuja na baada ya kuondoka kwa kiongozi Raila Odinga. Usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.